Mchana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu mlikuwa wengi ni watoro katikati ya juma na leo mmekuja. Ninayo furaha kweli kwa namna ya pekee kuona watoto ni wengi, idadi ya wazazi walio na watoto hapa, wamama wenye watoto hapa wasimame. Walio na wazazi hapa, walio na watoto hapa ndio wasimame. Maana nikaangalia hawa watoto, hawa watu wanazaa watoto wangapi ngapi? Mbona watoto mbona ni wengi kuliko waliozaa? Kwa hivyo mnaweza mkakaa. Hii inamaanisha baadhi ya wazazi wametutoroka, wako kazini siku ya Sabato na wasingizia. Ila watoto wao ni wa Sabato, wao sio wa Sabato. Kama ni wa Sabato wamesambaratika jamani. Sasa unajua ni research tunaangalia. Kwenye hali tu ya kawaida unapima, mbona hawa watoto ni wengi kuliko ni walio na watoto. Unaona waliosimama tena ni wachache mno. Ni wachache mno wazazi, lakini watoto ni wengi. Kwa hivyo nisije tu nikawaingiza kwenye majaribu nikawaambia watoto wote wenye wazazi waende kwa watoto wao, alafu baadhi ya watu wengine wakasema basi mama mmoja na watoto 8 wakasema uzazi wa mpango hapa ni tatizo. Sitawatia jaribuni kwa hilo. Na basi tunapoenda kwenye tafakari yetu ya mchana wa leo ambayo imetuongoza kwa juma zima, na ninachoshukuru wale wanaotoroka majuma, na iko juma moja la Yesu kuja kuchukua watakatifu naye na kutoroka. Sema amina hata ukibisha. Yaani siku akija naye na kutoroka kama ulivyomtoroka. Na uzuri mnakubali kabisa huko barabarani dawa ya moto ni moto, ila mimi nikiongea mnasema huwa anatukwaza. Na mimi nilisema nina karama ya kukwaza. Nani anabisha? Yaani wewe ukiwa na karama ya kuimba, mimi na karama ya kukwaza tu. Yaani nakukwaza tu, nakukwaza tu mpaka Yesu akija, sema anatukwazua. Hatuna nafasi nyingine. Pastor kutiana moyo ni vigumu, manake hata nyumbani kumtia mke moyo umemshinda. Sasa eti tudanganyane tutiane moyo, hakuna. Hapa ni uwanja wa mazoezi, watu twende mbinguni. Na kwenye mazoezi ukiumia mechi unashinda, sema amina. Lakini kama mchezaji anakwenda kuumia kwenye mchezo ule na kwenye mazoezi alikwepa kwepa, siku akiumia pale analala chini. Kweli sio kweli? Na kwa sababu hiyo sijasema muangalie Manchester, Man U, sijui nini, mtakuwa kituko kweli, hamjawahi kuona. Na wako wengi walioko hapa washabiki wa vitu vya namna hiyo, hawashabikii Yesu wao. Na siku ya Sabato mnashindwa kushabikia juu ya ufalme wa Mungu unaokuja. Na bahati mbaya ukiulizwa uko wapi, bwana mmoja aliuliza huu ufalme uko wapi? Mpira tunauona, kila kitu tunaziona, kwaya tunaziona. Yesu akasema ufalme wa Mungu umo mioyoni mwenu. Wale wasomaji wamekaa vizuri na zile maiki jamani. Wale wasomaji wa kutusaidia kusoma Biblia, maiki iko pale. Halafu mwingine maiki nyingine ipate watu. Na najua watu wanapenda maiki kwa kuimba, lakini sio kwa kusoma Biblia. Na wasingizia. Badilishane nani pale, kwa sababu hii ya huku ni ya kamba. Na bahati mbaya hatukujulishana leo, ilipaswa tu kwaya ziimbe na maiki za kutosha tu ziko pale nyumbani zimekaa. Hatukukumbushana. Lakini hata hizi tumeenda hivyo hivyo. Shika maiki ili tusome kwa utaratibu mzuri ili yote yasomeke. Tumezungumza juu ya uwakili na tukapata neno uwakili ni badala ya au kwa niaba ya, na kila utakachotenda unamaanisha umetenda kwa niaba ya. Sema amina kama ni kweli. Sema hapana kama ni uongo. Uzuri unasema amina, na hata kama amina za uimbaji ni nyingi kuliko za neno. Ni kweli sio kweli? Amina, waende mbali. Hata ujue anawaza nini, aende mbali. Kwa nini usimwambie amina, Mungu vuta fahamu zake kwako? Kuliko mtu aende na akitoroka hapa na hatumpati. Sasa tuombe. Baba wa mbinguni, ni wakati mwingine tena Tunahitaji useme nasi kwa viwango ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amina.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee. Mlitangaziwa Sabato iliyopita kwamba mhudumu wa mchana huu alikuwa ni Pastor Enos Makalindila, lakini kwa unyenyekevu wake akasema, mtumishi wa Mungu, wewe uendelee. Kwa hivyo basi mniombee ili basi niseme vile Mungu alivyotaka. Fungu letu kuu linatugusia kidogo kwenye kitabu cha kisa cha Habili alivyotoa sadaka, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 4. Tuwe wepesi katika kusoma na mshike kalamu na daftari ili angalau uokote kidogo kitakacho kuokoa.
Waebrania 11 mstari wa 4.
Karibu.
Neno la Bwana linasema, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu
Ndio. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu. Kwa imani iliyo bora.
iliyo bora.
Sasa si tu dhabihu, kumbe kuna iliyo bora. Kwa imani alimtolea Mungu dhabihu iliyofanya nini jamani?
Bora.
Bora. Rudia tena. Kuna mambo mawili, si tu kwanza inaanza imani, halafu inafuata nini tena? Naomba msomaji tuambie.
Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu
Ndio. Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kulikoni Kaini.
iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Neno haki sema kukubaliwa, haki kukubalika. Sasa ilipotokea kisa cha namna hiyo, inaanzia pale maeneo ya mwanzo kabisa kitabu cha Biblia, na kisa cha Kaini kinajirudia. Biblia huwezi ukaelezea, inajielezea, na historia inajirudi, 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 na vitu hivi ni vya msingi sana. Pale tunatamani tuone vitu kadha vilivyowekwa pale. Namba moja ni nini, watu wa Mungu? Namba moja ni nini? Sio mkanikorofisha nikaanza kukemea hapa, mniombee jaribu hilo. Lakini sasa twende kwa pamoja kama wanafunzi wa Yesu. Namba moja, imani. Namba mbili, dhabihu. Sasa namba tatu, bora. Sasa si bora sadaka, si bora dhabihu. Na hapo pana tatizo kubwa sana. Rudia tena fungu letu. Sasa tunakwenda kusoma kwa namna ya kutafakari kwa kina.
Waebrania 11 mstari wa 4 anasema, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ndiyo. Iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Alishuhudiwa kuwa ana haki. Alishuhudiwa kuwa ana haki. Na haki tulizungumza kwamba ni kukubalika au kukubaliwa. Nuhu alipata haki, alipata neema, ikawa haki mbele za Mungu. Ibrahim vivyo hivyo. Sasa tumezungumza katika siku hizi kadhaa, baadaye tutarudi hapo. Tumezungumza juu ya tabia ya wakili mwaminifu, na tulisema neno wakili si kurudisha zaka. Nimesemaje? Kurudisha zaka si wakili, ila kurudisha zaka ni tabia ya wakili. Wangapi wamenisikia vizuri? Uielewe kabisa kwa muda mrefu umesikiliza kabisa, ukisikia tu unasikia tu. Ili usikie somo la wakili ni juu ya zaka, ni tabia ya wakili. Sasa katika tabia ya wakili kuna kurudisha zaka, kuna uvaaji mzuri unaokubalika mbele za Mungu, kuna lugha nzuri, kuna sauti ya uimbaji zinazopaswa zitoke vizuri, lakini kuna namna nyingi za kumwakilisha Mungu. Muonekano watoto wetu, kuleta mtoto, kunyonga shingo pale kwenye leba, napo sio wakili, kwa sababu mama wengi wanawakilisha waume zao kwenda leba. Uongo kweli? Anamwambia mume wangu, nitakuhakikishia mimba hii nitaipeleka leba na nitakuzalia mtoto, nafuu mimi nife mtoto wako aje. Wamama kweli sio kweli? Wamama wananielewa hivi wapunge mkono. Na bahati mbaya ni wale tu walioenda leba na waliotoa mimba hapa hawatanyosha mkono. Nyosheni, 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 nyosheni. Hawatanyosha. Nasema wapi niliwakilisha? Nilifika pale nikaibania pale chooni. Na hukujua leba sio chooni. Sasa ndio maana mna kliniki, na hapa leo ndio tumekuja kliniki, sema amina.
Amen.
Sasa kliniki ya kiroho ni hapa. Na kliniki juma hili kulikuwa na mafunzo ya afya ya kiroho kwa muda mrefu, na ndio mahala mahudhurio yanakuwa ni madogo. Na hivyo baadaye mkafikiri kuja siku ya Sabato. Kwa Sabato mtajuta, na waambia mtajuta.
Yaani mtakoma, mtasema nafuu tusingelijua Sabato ni Jumamosi kuliko tumejua na tukasambaratika. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumezungumza ni moja wapo ni kutokufurahia huduma za kwenu, hamzifurahii.